Serikali imechukua mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mkopo uliochukuliwa ni wa kiasi cha bilioni 440.703, ndio mkopo ambao tumeuchukua, na ni kama nilivyoelezea huko kwenye maeneo makubwa matatu. Kuna mradi wa umeme, kuna mradi ni GBS, General Budget Support, wanatusaidia pia kwenye bajeti kwa kutupa mkopo. Lakini pia kuna mradi wa kilimo wa Sumkuvu. Mkopo huu pia umeambatana na msaada ambao sasa wenyewe utajikita zaidi kule Wizara ya Kilimo, sekta ya kilimo, kwenye hilo tatizo la sumkuvu ambalo anasema ni aflatoxin. Ni tatizo ambalo lipo linatambulika kitaalamu, usipokabiliana nalo mapema unaweza ukajikuta unapata shida. Kwa hiyo umeambatana na msaada ambao msaada tumepewa, msaada huu ni bure, yaani msaada usiokuwa na masharti, ni bure kabisa na hatutakiwi kuurejesha. Ni bilioni 45. Hizi ni shilingi za Kitanzania, bilioni 45. Huu ni msaada bilioni 45. Naomba nirejee kwenye mkopo. Niliposema tu mkopo sikuongeza kitu fulani. Mkopo huu tunaochukua ni wa masharti nafuu. Nikisema masharti nafuu, riba yake ni sawasawa na sufuri. Marejesho ya mkopo ni miaka 40. Sasa miaka 40 kwa hela hii kubwa unaweza ukaona ni mkopo wenye masharti nafuu. Ukichukua ule msaada na mkopo wenyewe, hiki tulichosaini leo, unakuta hela sasa ambazo serikali inazichukua ni bilioni 486.516. Hiyo sasa unajumuisha na ule msaada bilioni 486.516 ndo ambacho leo tumekichukua.